Huwezi kuiona kesho yake kama ni raha. Haleluya. Tunaishi sana kwenye manung'uniko. Nilikuwa na tafakari neno hili manung'uniko, nikakumbuka jinsi ambavyo kuna wakati unanung'unika. Kila siku wananipigia tu simu mimi, mara mama anaumwa, mara sijui unatakiwa kutuma hela, yaani mimi tu. Haleluya. Hiyo ni mbaya. Hupokei baraka yoyote, unavuna for nothing. Haleluya. Leo tutamwona Bwana kwa kiwango cha tofauti. Kanisani pia kuna watu wana manung'uniko. Hakuna kitu kibaya kama kumnung'unikia Mungu, kwamba Mungu, mbona ninaomba sana, mbona sipokei? Sio kazi yako. Wewe ukishaomba mwache Mungu afanye. Haleluya. Kuna watu wana manung'uniko, mbona nimeenda mara ya kwanza sijaona kitu. Wewe umekuja saa hiyo hiyo Bwana akufanyie. Wewe ni nani? Hebu muulize jirani yako, wewe ni nani? Kuna process, sema process. Mungu anaweza akakusababisha usipokee siku hiyo ili uendelee kumuona Bwana. Haleluya. Leo nyama kilo 5. Haleluya. Nifungulie kile kitabu cha Hesabu 14. Tuone jinsi ambavyo watu wenye manung'uniko wanavyopita katika hali ngumu. Roho ya manung'uniko inaleta kifo. Roho ya manung'uniko inaleta umaskini kwenye familia. Roho ya manung'uniko inaleta magonjwa. Roho ya manung'uniko inasababisha watu wasimuone Mungu kwa sababu ya manung'uniko. Haleluya. Kila saa nyunyu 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 nyunyu. Yaani mpaka mwanaume mwenyewe anasema ngoja nikae mpaka saa 6 ndo nirudi nyumbani. Manung'uniko. Haleluya.
Amen.
Leo tutaiondoa hiyo katika jina la Yesu.
Amina. Hesabu 14 mstari wake wa pili. Kisha wana wa Israeli,
Wa kwanza mpaka wa pili.
wa kwanza mpaka wa pili. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia,
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia.
watu wakatoka machozi usiku ule.
Watu wakatoka machozi.
Watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni.
Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni.
Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatutenda? Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga?
Haleluya. Hawa wana wa Israeli wametendewa mambo makubwa sana. Lakini pamoja na miujiza yote ambayo Mungu ameitenda, bado watu walikuwa na manung'uniko. Haleluya.
Amen.
Watu wakaanza kumnung'unikia Musa na Haruni usiku ule. Wakaanza kulalamika. Wakasema, mbona Bwana ametuleta huku? Haleluya.
Amen.
Watu wana manung'uniko. Hebu muulize jirani yako, wewe unanung'unikiaga nini?
Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri?
Unaona? Yaani watu wananung'unika kwamba mbona Mungu hatumuoni? Mbona ametuleta huku hata tufe kwa upanga? Si heri angetuacha tu tubaki kule Misri. Wakati hao hao watu walikuwa wakimnung'unikia Mungu. Haleluya.
Amen.
Wakamwambia Mungu, mbona tutakufa hapa? Kwa sababu ya mateso waliokuwa wanateswa kule Misri. Wakamlilia Mungu. Mungu akawaona kisha akawaangalia.
Ndipo Mungu akasababisha Musa apite katika mlima wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Musa anaona kijiti kinawaka moto alafu akiteketei. Ndio maana leo Bwana amesababisha uwepo hapa, kwa sababu kuna moto uliwaka ili leo umuone Mungu akitibu mahitaji yako. Haleluya. Ili leo Mungu akuonekanie katika shida yako. Ule moto ulipowaka, Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hiki kinawaka moto nacho hakiteketei. Mungu akaanza kuzungumza na Musa, akamtuma aende Misri kuwaokoa watu wake na yale mateso. Haleluya. Hivi mwanadamu anatakiwa afanyiwe nini? Kila kitu mwanadamu hata umfanyie nini, bado ndani yake atanungunika tu. Haleluya. Tuko mbele za Bwana, tunamwabudu Bwana katika roho na kweli. Unajijua kabisa wewe hauna hela yoyote, lakini bado unanungunika. Mbona michango ni mingi? Mbona sasa tumefikia kwenye hatua ya ujenzi? Mimi hela nitatoa wapi? Mbona imekuwa hivi? Mbona tunaambiwa tuchange? Hujaambiwa uchange wewe. Lakini manunguniko, hii roho ya manunguniko ni mbaya sana. Ndio maana unashangaa watu vipawa vyao vinakufa. Maneno ya Mungu ndani ya watu yanakauka kwa sababu ya manunguniko. Hakuna kitu kibaya ndani ya nyumba ya Mungu kama manunguniko. Huwezi kumuona Mungu. Utalisikia neno hapa dakika 10, tukisema amina, ukitoka hapa umeenda kugeuza upya maneno. Unanungunika. Vyombo haujalipia wewe hivi vyombo. Sauti unaoisikia hujatoa hata 100, lakini mtu bado ananungunika. Mbona vyombo vyenyewe? Nakwambia yani wale watu hawajui setting. Sawa, fanya wewe. Haleluya. Yote ni nini? Manunguniko. Mwambie jirani yako tutoke kwenye manunguniko.
Tutoke kwenye maneno.
Ili umuone Mungu kwenye maisha yako, ondoa manunguniko. Hawa watu walinungunika pamoja na matendo makuu, eti kisa wapelelezi wamerudi wakazungumza walioyaona, wakaanza kunungunika, wamesahau yote Mungu aliyowatendea. Haleluya. Ndio maana leo mtu anapona hapa anaenda kutoa shukrani kwenye kanisa lake alilotokea. Namshukuru Mungu nimepona. Namshukuru Mungu wa baba yangu. Yupi? Haleluya. Yaani kuna vitu lazima tuone aibu. Mwambie Bwana, nionyeshe njia zako ili nitoke kwenye manunguniko, ili nikuone. Hawa watu wakanungunika, wakamnungunikia Musa na Haruni, wakasahau kile Mungu alifanya. Kisa wamesikia wale watu ni majitu makubwa, mpaka sisi wenyewe tumejiona mapanzi. Haleluya. Ila Kalebu na Yoshua wakasema, nyie mmeona vibaya. Ni kweli wale watu ni wakubwa, lakini kwetu sisi ni mboga ile. Walimjua Mungu wa kweli, walijua Mungu anaweza kuwatoa, lakini bado watu wakarudi kwenye manunguniko, wakageuka, wakataka kuwazuru akina Musa. Musa akashuka, akainama kifudifudi. Ogopa mtumishi wa Mungu alale kifudifudi.
Mstari wa 5. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko
Musa na Haruni wakaanguka chini kifudifudi mbele ya mkutano kusanyiko.
la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao, walioipeleleza nchi, wakalarua nguo zao.
Wakararua nguo zao.
Mstari wa 7. Wakanena na makutano wote,
Wakanena na mkutano wote
wa wana wa Israeli.
Wakati Musa na Haruni wamelala chini, Yoshua na Kalebu wakararua nguo zao, wakasimama, wakaanza kuzungumza. Haleluya.
Wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu.
Wakasema, Sasa hawa watu wengine wamezungumza mabaya ya nchi ile, lakini Yoshua na Kalebu wanasema ile nchi ni njema.
Mstari wa 8. Ikiwa Bwana wa herufi kubwa anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii.
Ikiwa Bwana Mungu aliyeumba mbingu na ardhi atatufurahia, ina maana tutakapokubali kuondoa manunguniko tutaingia katika nchi ile.
Amen.
Bila kuogopa yale manefili wala wote ambao walikuwa wakiogopwa, lakini Bwana tukimfurahisha tutaingia katika nchi ile.
Amen.
Kuna gharama. Haleluya.
Amen.
Gharama ni kuondoa manunguniko. Mbona ugonjwa huu? Mbona imekuwa hivi? Uko hapa, tulia. Bwana atakuhudumia. Leo utamwona Mungu na utaondoka ukiwa mzima.
Amen.
Yaani tunaongea hatuna wasiwasi, tunajiamini, tunajielewa. Haleluya. Na tunaelewa mafuta ya baba yetu.
Amen.
Tunaelewa Mungu aliyemuita kwa ajili yetu. Tunajua atakachotamka uwaga yeye anaga viwili viwili. Neno lake ni moja, nenda ukabarikiwe. Haleluya.
Amen.
Wewe utasubiri kusukumwa, hapa hatusukumi mtu. Utasubiri kuwekwa mikono, utasubiri sana. Sisi nguvu za Mungu ndio tunazozitegemea. Haleluya.
Amen.
Hatuna haja ya kukuwekea mikono. Neno ni mjumbe mwaminifu, ukimtuma yeye anatimiza ulichokiagiza. Ndicho tunachokiamini kwenye hii madhabahu. Haleluya.
Amen. Anasema nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Haleluya.
Amen.
Yaani kumbe aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yoshua anajieleza kwa ujasiri. Anasema ile nchi, nyinyi mmeona wale watu, lakini mimi nimeona wingi wa maziwa na asali. Maana tunapoelekea ni pazuri. Wewe unaweza kuona ugonjwa, lakini umekanyaga kwenye madhabahu hii, utatoka ukiwa mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Kama ni positive, amini unaenda kuwa negative.
Amen.
Chochote unachopitia, jiamini. Yoshua alijiamini, akasema ile nchi kwanza ina maziwa na asali. Na washangaa wanachokiongea siwaelewi.
Mstari wa 9. Lakini msimwasi Bwana wa herufi kubwa, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi.
Haleluya. Msimuasi Bwana Mungu wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Mumwamini Mungu, anaweza kuliondoa tatizo lako leo.
Amen.
Ile sauti tu ulioisikia, kitendo cha imani ya kuja hapa, muujiza lazima utokee kwako.
Amen.
Hatuna haja ya kukufundisha imani, kwa sababu imani umeshaitanguliza. Uko hapa ni imani iliyokuleta na matendo. Sasa nabii tu akishuka hapa, atakachozungumza tii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani kutii.
Kutii.
Basi. Yaani kushika kila neno analokuagiza. Wewe fuata maelekezo, utamuona Mungu.
Amen.
Tatizo watu wengi mmekuwa mkiambiwa njoo Jumapili, eti kwa sababu ya mambo yako unaruka ile siku ya Jumapili aliyokuambia, unakuja siku unaotaka wewe, unamkosa Mungu. Haleluya.
Amen.
Muujiza na sauti ya Mungu inapokuja kwako, lazima uisikilize na kuitendea kazi hapo hapo. Haleluya.
Anasema hivi, maana wao ni chakula kwetu, Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa.
Haleluya.
Amen.
Nampenda Joshua, alijiamini akasema ule uvuli mliouona kwamba ni majitu, ule uvuli ulishaondolewa na Mungu. Ule ugonjwa uliokuwa unauona ndani yako ulishaondolewa na Mungu. Wewe unauona tu, lakini Mungu alishauondoa. Haleluya. Kuna vitu vinaweza kuondoka kwako ikabaki mazoezi tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nimevunjika mguu, nimeshaombewa, alafu nabii anakuambia nenda fanya mazoezi 1 2 3. Haleluya. Usipofanya mazoezi nini kinatokea? Si ulemavu Haleluya.
kabisa. Amen.
Maana Biblia hakuna kisichotengenezeka. Huo mguu unahitaji kwenda gereji. Gereji yenyewe ndio mazoezi. Haleluya.
Amen.
Unaumwa kiuno, mazoezi. Haleluya.
Amen.
Akasema kwa watu kivuli chao kilishaondolewa. Haleluya.
Amen.
Nampenda Mungu. Watu wanatetemeka, watu wanaogopa, mkutano umetaharuki, watu ninyo nakwambia wa watu tuwaue, tuwapige kwa mawe, tuwawajibishe. Musa na Haruni wamelala tu chini, wanamwambia Mungu warehemu hawa watu. Haleluya. Haleluya. Hey. Ehe.
Naye Bwana wa herufi kubwa yu pamoja nasi, msiwaogope. Mstari wa 10. Lakini makutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe.
Makutano wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ehe.
Ndipo utukufu wa Bwana wa herufi kubwa ukaonekana katika hema ya kukutania.
Haleluya.
Amen.
Yaani sehemu yoyote ili Mungu ajidhihirishe, anasubiri unung'unike we. Alafu mwisho wa siku anatokea. Biblia inasema baada ya kuona wa watu watawadhuru watumishi wa Mungu, kumbuka Musa na Haruni wako chini wanatubu kwa ajili yenu. Haleluya.
Amen.
Utukufu wa Mungu ukashuka. Naomba Mungu utukufu ushuke leo.
Amen.
Kila aliyofika hapa aondoke akiwa na afya njema. Kila aliyofika hapa utajiri uwe sehemu yake. Kila aliyofika hapa ile ndoto ambayo unaitazamia ikawe kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale ambao unatamani waponywe, basi leo wakaponywe katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu uko hapa hujaja kwa shauri lako, umekuja kwa shauri la mtu mwingine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwenye Mathayo 15 na ule mstari wa 21, kulikuwa na mwanamke Mkananao wa mipaka ile, alipaza sauti kwa Bwana akasema, Bwana unirehemu kwa sababu binti yangu amepagawa sana. Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu alinyamaza. Kuna wakati Mungu anapima imani yako. Naomba Mungu leo Bwana akuhudumie.
Amen.
Leo Bwana akuhudumie isivyo kawaida. Chochote unachohitaji na kukitamani kikawe kwako.
Amen.
Utukufu wa Mungu ukashuka. Ehe.
Mstari wa 11. Bwana wa herufi kubwa akamuuliza Musa.
Bwana Mungu akamuuliza Musa, je,
Je, watu hawa watanidharau hata lini?
Watu hawa wanaonung'unika ambao ninawapa riziki kila siku, ninawanyeshea mvua zangu kila leo, lakini bado wananung'unika, wanatamani vitu vizuri nimewapa, hawajawahi kulala njaa, lakini bado wananung'unika. Haleluya.
Amen.
Hawa watu wana shida gani? Rudia.
Mstari wa 11. Bwana wa herufi kubwa akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Mstari wa 12. Nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea ulisi wao. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na lenye nguvu kuliko wao.
Mstari wa 13. Basi Musa akamwambia Bwana wa herufi kubwa, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako.
Haleluya.
Amen.
Mungu anapoona manunguniko yamezidi, Mungu alikasirika, akasema hawa watu kwa sababu ya dharau zao watanidharau hata lini? Nitawapiga kwa tauni. Ndo haya magonjwa unaona, watu wanatapika ovyo, watu wanakohoa sana, homa za mara kwa mara, magonjwa yasiyopungua kwenye mji wako kwa sababu ya manunguniko. Watu hawa sio wataishi, nitawapiga kwa tauni na watakufa. Haleluya.
Amen.
Sasa haya maneno hayaongelewi enzi hizo, yanaongelewa na sisi leo. Haleluya.
Amen.
Haya maneno yanatuhusu sisi leo, kwamba Bwana hapendi manunguniko. Mwenye manunguniko ana roho ya mauti. Unatembea ukiwa na maradhi katikati yako, chochote kikija kinaweza kukuua kwa sababu ya manunguniko. Tena manunguniko yenyewe sio ya mtu wa kawaida, kumsema mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Malalamishi. Naomba Mungu isiwe kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mstari wa 26.
Mstari wa 26. Kisha Bwana wa herufi kubwa akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuane na mkutano muovu huu unung'unikao hata lini?
Nichukuliane na mkutano kama huu, nichukuliane nao hata lini? Huo mkutano sio mwingine, ni sisi tuliopo ndani ya kanisa. Mungu anatuambia atatuchukulia mpaka lini? Maneno maneno na manongono nongono hata lini? Haleluya.
Anasema nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli.
Mungu anasikia manunguniko, hata kama unaongelea chumbani kwako, hata kama unaongea na rafiki yako, hata kama unanungunika ukiwa bafuni. Haleluya. Kumbe Mungu anasikia. Nimesoma lile andiko, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi na heri. Kuambia kuna siku mimi nanungunika, lakini nilivyosoma hili Bwana ni rehemu.
Amen.
Naomba rehema, maana nilikuwa nanungunika. Watoto tuko wengi, kwa nini mimi peke yangu? Mama kila kitu anakupigia wewe tu. Haleluya.
Amen.
Basi unalalamika we, kumbe ndo manunguniko hayo. Sasa hata ukituma ile pesa haina baraka, haina siku nyingi na miaka na heri duniani, kwa sababu imekwenda ikiwa na malalamishi. Kwa hiyo mama yako anapokea ile hela ikiwa ina maneno juu yake, hata yeye hawezi kufanya chochote cha maana. Naomba Mungu aturehemu.
Amen.
Tumenungunika sana. Hivi Joakimu hanioni mimi, kila siku natamani niongee naye, ataongea na wewe mwenyeji kila siku.
Hapo.
Haleluya. Ndio maana akatenga siku za leo Jumanne na Alhamisi ili uweze kuongea naye. Unatamani kuongea na baba yako, kaa mpaka mwisho, utamuona, maana baba yetu anaonekana. Na wewe mgeni ulioko hapa utamuona leo, sio kesho, sio wiki ijayo, sio Jumapili, ni leo.
Amen. Amen.
Sema leo.
Leo.
Na bila hela. Si umesikia? Yaani natamani kile kiingilio kirudi. Hapa ni bure. Haleluya.
Amen.
Utamuona na utahudumiwa for free. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo andaa tu moyo wako. Kile ulichoamini ndicho utakachopokea. Ushuhuda uliousikia ni utakuwa wa kwako kesho.
Amen.
Jumapili tunatamani ushuhuda utokee kwako. Na itakuwa hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Maana tutaondoa manunguniko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona anampendelea tu Princess tu na Adam ndo anaenda redioni?
Hujaomba kwenda redioni ili ujue wanavyokesha kule. Haleluya.
Amen.
Saa 7 mpaka alfajiri, wanafika hapa saa 1 asubuhi, na saa hizi anakuja kupanda muda si mrefu. Haleluya. Hawa wana usingizi lakini wapo tu. Kwa nini? Waliondoa manunguniko wakampenda Mungu sana.
Amen.
Kwa nini Mungu asitende? Kwa nini tusimwamini baba yetu? Kile anachokifanya amejitoa dhabihu, sacrifice kwetu, ili sisi tukombolewe, tuokolewe, tutolewe kwenye mizimu, tutolewe kwenye roho za manunguniko. Unaweza ukawa manunguniko sio ya leo, ulinungunikaga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tuondoe nini? Manunguniko, ili tumuone Mungu. Kuna mtu anaweza kukaa hapa kazira atakula. Chakula gani hichi? Mbona ameniwekea kidogo? Tangu asubuhi sijala, saa hizi ndo nakula. Ni manunguniko. Ulinungunika kwa siri, lakini Mungu aliona.
Amen.
Uliongea pembeni, lakini Mungu alikuwepo wakati unaongea.
Amen.
Haleluya. Hayo ni manunguniko. Tumuombe Mungu toba, aturehemu, kwa sababu hata hicho chakula ulichokipata ulikuwa hauna. Haleluya.
Amen.
Umelala hapa for free, uko mbele za Bwana ni kwa ajili ya maombi ya moyo wako wewe na Mungu.
Kabisa.
Mungu anatamani kukuweka karibu, uwe na ushirika na yeye, lakini manunguniko yanatutenga na uwepo wa Bwana.
Amen.
Mwingine, yani huyu mama Bwana anasumbua. Kila